So guys, nimezima ring light na mimi siwashi ring light na nataka kuongelea hii story anyway. Wacha tuiongelelee. Murkomen. Murkomen ameenda sijui wapi huko. So alikuwa na washow ati mbona polisi huua watu, and he was like, saa zingine polisi atapiga watu risasi kwa sababu ameshika mtu amemwachilia, afu huyo mtu anaanza kumchekelea ati yo hata hatujafika mahali sijui yo. Sisi tuliambia polisi mtu akikaribia police station piga yeye risasi, and the guy thought people will clap. Watu wamemshautia mpaka wakamwambia one term. Mimi hata sijui kwa nini wamemwambia one term, hiyo ni half term. Waende tu home sahi. Unatuambia nini? Unatuambia nini? Mi nisicheke sasa, nisicheke. Dedi huko. Half term. Hii serikali kai.
Let me tell you, Murkomen has said that kama wewe ni mtu wa kuchokoza mapolisi na unaenda kuwachokoza kwa police station, pigwe risasi. My friend, listen to the reactions of the people who are there. I love Kenyans. I do.
Ile shida yenye inafanya hata polisi saa ingine ipige wakora risasi ni kwa sababu wanashikwa, wanaenda, wanarudi, wanakuja kuchekelea polisi kuambia sasa tulifika wapi, hakuna penye tunaenda. Si ni ukweli? Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
Chumba ameamua kusema ati jana demonstrators were carrying out an attempted coup. Whose ego are we soothing today? The commander-in-chief's or yours? Your administrative units are so incompetent, very incompetent, that the only thing they know how to do is blast tear gases and shoot unarmed civilians. Hii Kiingereza yako peleka shururua, toka nayo hapa, shenzi kabisa. And for the people you are licking their asses to ease their egos, or you're going to lick that ass for a very long time, you stupid. Mtoto mjinga kama commander in chief.
Tunaambia Murkomen mwenye anaendelea kupongeza polisi wauaji that a day will come when hata yeye he will be held to account for his time in office. Tafadhali serikali, hii risasi yenye sasa inalenga vijana imekuwa too much. Mzee kama huyu amelea mtoto amefika miaka 23, now he is supposed to be enjoying ile jasho ya kulea mtoto, alafu saa hiyo ndio mtoto anauawa namna hii. So we are telling the government is enough is enough. Let's make sure we get justice kwa hawa vijana wenye wanauliwa na wale maafisa wa polisi wauaji, tunataka washikwe haraka iwezekanavyo. So we demand justice for Reagan Omondi and all the others who have been killed. Reagan sasa tumeconfirm ndio atakuwa wa sita, the sixth victim of this week's protests. All the bodies are at City Mortuary. We've already communicated to the pathologists. All the autopsies of the six bodies will be undertaken on Monday. A team of doctors has already been contacted.
Wakati mtu ameshakuja police station, anataka kuchukua ofisi ya serikali, anataka kuchukua bunduki, anataka kukukujia maisha yako, pita na yeye. Yeah? Hiyo kesi ingine hiyo mimi ndio nitasimamia. Yeah. Bora hujatoka hapa ati kwa sababu ya nini umeenda hapa nje kutafuta mtu ya kuua, hapana. Lakini mtu amekuja police station, ametaka amri, anataka bunduki, anataka maisha yako. Ah, hapana bwana, hata kama ni madharau, hata kama mtu anadharau polisi, usikubali upigwe ati wewe umepigwa marungu Na wewe ni askari uko na bunduki, hiyo itakuwa ni bure. Fanya kabisa yenye utaweza. Tutafanya hiyo kesi ingine baadaye. Tumemenisikia?
Yes, sir.
Yeah, we will defend you, we will support you. We cannot allow our country. Kama sio nyinyi jameni, hii watu wenye wanafanyia nyinyi madharau na kuongea Kiingereza mingi na wanaishi huko Karen, kama sio nyinyi hii nchi ingekuwa kweli? Na hii nchi ikienda, hii Kiingereza mingi hii watu wanatupatia hapa haitasaidia hawa. Nchi itakuwa tu sasa imekuwa kama nchi zingine majirani wenye tunajua hakuna serikali, hakuna nini, hakuna nini. You are doing a very good job to save this country. Now as long as I'm the Minister of Interior, sitapika pika kona kona, niko na nyinyi kabisa. Niko kabisa kuongea na kutenda. Nitasema yote yenye nyinyi mnataka niseme, nitatenda yote yenye mnataka kutenda. Na hakuna askari atadhulumiwa nikiwa nimesimama hapa.
Kwambia ya kwamba they were planned protests.
Yes.
Luchivia, Predetermined protest kumaanisha ya kwamba ni kitu ambayo ilikuwa inapangwa, ilipangwa.
Alisema predetermined. Ndio.
Wewe ndio waziri wa usalama.
Yes.
You have access to all the information, kila kitu ambayo inafanyika hapa nchini unafaa kuwa unajua.
Kuna kitu kinaitwa intelligence brief.
Intelligence brief unapatiwa kila siku.
Yes.
Mbona hawakukupatia brief wakakwambia kuna watu wamekuwa wakikutana wanapanga maandamano?
Ndio.
Ile maandamano tuliona on Wednesday, Luchivia, wale watu wote.
Yes.
Wale walikuwa ni watu wengi sana. Who was this who was planning? Where were they planning? Mbona haukuisitisha kabla haijafanyika? That is number one.
Yes.
Number two, tumemuona na IDs akisema ya kwamba hizi ni IDs za wale watu ambao walipora Maduka.
Maduka.
So hawa watu, hawa wezi walikuwa wajinga kiasi ya kwamba walitoa IDs kwa mifuko zao, wakaacha hapo ndio polisi wapate.
Hey. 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 Hey.
Kwani Murkomen anatuonanga aje? Murkomen anatuona aje?
Hey.
Ya kwamba hawa watu waliweza kubeba mafriji, wakabeba makuka, wakabeba ma TV, lakini ID ilikuwa ni mzito sana, angeweza kunini.
Yes. Anaangusha ID. Inaanguka. Hey.
ID ameangusha.
Simu inaanguka.
Tena ameangusha mahali polisi.
Sana the Inspector General because alitufail, alituambia business tusijaribu kutafuta watu walinde mali zetu because tumezoea kuwa tunatafuta vijana wanalinda mali zetu, lakini alituambia tusijaribu kufanya hivyo na tukamsikia. Saa hii ni sisi wenyewe tunaumia because tungelinda kama vyenye tumezoea, hii mambo zingine hazikungefanyika. Kwa hivyo hii ni kitu imekuwa connection from the national government huko juu. Na mtu anastahili hata kuwa mko nyumbani ni Murkomen because badala kuwa anafanya mambo ya security ni political peke yake. Kwa hivyo watu wakubwa kutoka Murkomen, IG wote wanastahili kuwa nyumbani. Hao wote wanastahili waende nyumbani kabisa because hao wametufail zaidi.
Na wenye waliiba kama hiyo jioni ni wenye walikuwa wanaandamana mchana ama?
Hiyo Hii kitu kama hii area yetu ya Githurai from kama hii Kasmart iko hapa, wakati walishindwa ile side ya 45 wakakuja from kitu saa 8 mpaka usiku, hata hatukuona polisi hapa. Juu polisi wangekuja because kuna watu walikuwa wamejaa huku pale highway, hao ndio walikuwa na control wenye wako hapa chini. Gari ya polisi hata ikionekana ikikuja, wao watu wote wangetoroka na waende. Kwa hivyo failure kubwa sana hapa ni police officers. Hao ni failure. Sasa naona sasa hivi wakifukuza watu nashindwa, anafukuza watu nini hapa? Hiyo ndio ile kitu nashindwa. Because jana ndio angekuwa anafanya hii kazi anafanya sasa hii hapa. Kwa hivyo asikuje kutuambia nini. Tumekasirika sana. Hizi ni TV zimeenda. Hii ni loan. Unachukua loan uweke biashara, uweke TV, umeweke simu. Nguo zimeenda. Unapata gas zinaenda. Sasa hizi zinauzwa 200, 300 na huku kwa barabara. Eh? Na hiyo ni kazi yako wewe, umeenda kwa banki umekopa loan.
Wewe biashara yako kuna vitu zimepotea?
Duka hakuna kitu.
Majamaa ni bulanda, mimi nakwambia sema za kuchacha. So iko hivi, CS wa Interior huyu ni Murkomen amesema mtu yote atakaribia police station, mtu yote anakaribia police station apigwe bamba. Mimi nakwambia itakuwa ni mbaya. Alafu sasa wajasi, acha niwaambie ukweli. Una jana venye swali used maandamano next enye tutapanga wasi wa Gen Z enye tutaenda. Mimi nakwambia kitu hiko, hawa jamaa watatupiga na full force. Mimi nawaambia ukweli, siwadanganyi. Au maman sasa nakwambia wameshika nare. Juu jana naye wasee naye waliuse, ni ukweli si ati nini. Jana naye wasee waliuse. So iko hivi wajasi, acha niwaambie. Huyu mjasi amesema mtu yote atapatikana kwa njiste analeta kufanya ufala kwa njiste. Man man unapigwa bamba yako inaisha. Mimi nakwambia ni bulanda wewe.
I do genuinely think That Kipchumba Murkomen should resign.
Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Hey, mtu yoyote.
There is no reason to be in office if A, as Eric has said, you failed. Two, when you're calling for police to shoot protesters, I mean, to, not protesters, sorry, to shoot anyone on sight who they see approaching a police station. What is that? A shoot to kill order in broad daylight, and you want to, and you should continue staying in office is completely ludicrous. To say that you will continue to shut down media stations for national security when A, there was a court order clearly stating that they should be turned back on and that the Communications Authority steps were taken against the law. Then also just snitching on yourself, because now you have told us that it is you who directed the Communications Authority. Inadvertently, you've told us that without whether you wanted to or not. Everything that it's clutching at straws and really, really, really thin ones. The fact that you can come out and say these things and expect that people will just be like, okay, I don't know what the expectation is here. But I think he was speaking more to the police service than to Kenyans, to be quite honest. That was not a statement for Kenyans. It was to the police service. But you are not the cabinet secretary of the police service. Guess what? You're the cabinet secretary for Interior.
The massive looting had a clear motive to cause fear and target properties of politicians and civilians allied to government and innocent civilians who were just going about their business.
If that was the case, then resign because you failed.
Yes. Number one.
100%.
Number two, no matter how pressed you are, you cannot stand and lie in front of a nation. Don't twist the words and the messaging. I think we've also validated the fact that, yes, there are people who took advantage of what happened. Because of that, businesses have been affected, courts have been affected, police state. That we cannot discount. People have been affected, but you cannot stand there and lie and say this was an attempted coup. You can't lie and then say the media is fueling. The media is reporting and highlighting the same media that you continue to threaten to shut down. But on top of everything, you cannot stand there with audacity and say, 1, 2. A lot of what was said there was false because we saw what we saw play out. People have been having this conversation for a year. So why twist it into something else?
You are not given guns for decoration. Only escape if you feel your ammunition is not enough.
That's a very dangerous statement to make.
The callousness, choosing not to speak to these families who we've just heard from, who are mourning their loved ones, who are not doing anything wrong.
No.
Not that demonstrating is wrong, but even those who are nowhere near demos, someone going to pick up his younger brother from school, as one does, someone working, trying to make a living. And from the Interior Cabinet Secretary, what you hear is this is an attempted coup. Police officers should shoot on sight anyone approaching a police station. I honestly don't think Kipchumba Murkomen should be in office. Any self-respecting person, any self-respecting government which claims to be law-abiding cannot have someone saying things like this who is then calling themselves the Cabinet Secretary for Interior.
That last part you just said about law abide, that's the problem. That is the problem. You're not following the law. You're not following the law because you can't wake up and say, hey, from now on, that's your law, and then there's the law.
The press statement by the CS yesterday. He blamed the church, he blamed the media, he blamed the protesters. Guess who is not blamed in all this? The government. That is a sign that we're in a toxic relationship. And the only cure to such a toxic relationship is a very painful divorce, which is soon coming, either through the streets or through the ballot. One way or the other, it is a one term.
Hello Kenyans. Mmesikia kitu Murkomen amesema? Murkomen amesema raia wote atakaribia police station apigwe risasi. Kwa hivyo hata ukipeleka kesi chunga sana unaweza pigwa risasi. I don't think that is the empowerment that the police officers are looking for, Mr. Murkomen. You are CS for security, but I think akili yako inafikiria kama goon. Murkomen, let me advise you. The empowerment that the police officers need sio power ya kutoweza kusimamisha gari kama hii. Naona the only way you escape Kenya is you have a car like this. So unapita kwa all roadblocks, everything, hakuna mtu anakusimamisha, na akikusimamisha ni saluti. That is not the empowerment that the police need. And the police do not need empowerment to kill. Wacha nifanye nikiwa kwenye. So empowerment ya polisi ni pesa mfukoni.
Empowerment ya polisi ni kuaccess services like hospital, being able to pay hospital bills, being able to take their children to good schools. That is the empowerment we are talking about. Kuempower polisi kuua Kenyans, that is not empowerment. That is you officiating murder. It is you officiating gruesome handling of innocent Kenyans and, of course, law-abiding citizens. So I advise, instead of empowering a gun and turning good police officers into goons, start by empowering their pockets. Many police officers are jamming our inboxes how broke they are. Unaelewa? Unasimamisha gari kama ile, unambuyia maziwa ya 200. Unasimamisha gari kama sijui gani, unambuyia maziwa ya 500. The corruption that is actually led in this country, most of the time it's pointed at the police officers. But do you know that this is manufactured? It is manufactured in the sense that police wanapatiwa so much hardship so that they can abide, eh? So that they can be easily controlled. That is why kila polisi unapataga ule tajiri ni wezi, mikora, okay? Because yeye ameamua, "Ah, hapana, hamtaniweka hapa, na mkiniweka hapa nitatumia hii badge kufanya nini? Nitatumia hii badge kujilisha, na lazima nijilishe." So Murkomen coming out and saying that any person mwenye anakaribia police station apigwe risasi, he needs to really rethink. That is not empowerment. That is not giving powers to the police officers. Give them empowerment from home. Akitoka home, familia najua mzazi ameenda work. Hata wapatieni magari, mambo ya kubeba mapolisi kwa pickup, kwani ni dhara? Eh? Ni ng'ombe ya fresh fulani kwa mahali mnapelekea nyasi.
A man joins politics in 1992. There's bloodshed. He joins the parliament in 1997. Bloodshed. He's a major party in 2007, 2008. Bloodshed. His party's re-election is contested in 2018. Bloodshed. He becomes president in 2024. Blood spills on our streets every damn day. And the perfect example, there is no even perfect example, because what happened today was just crazy work, to be honest. And then the speech following after that, I don't know, man.
Ruto, makosa utafanya 2027, acha tu nikuambie mapema, ni ati tumepiga kura kuchange governance, tunataka good governance, alafu tunaona tuna lead kwa screen ati watu wamekupigia kura. Utatuambia nani alikupigia hizo kura na hizo namba zenye una lead nayo mbele ulitoa wapi?
Abducting us and killing us won't stop us. Sisi ndio future ya this nation. RIP to our fallen soldiers. Yes, they knew that freedom had a price. This is our country, we're not giving up.
About you guys, but as for me, any content that is not related to what is happening in my country right now, I'm scrolling past it. In solidarity for those young soldiers who have been on the battle for justice, I just, you know, my guilt, my Kenyan guilt cannot allow me to just be comfortable in watching other content. I feel like, you know, right now we have to be on the know of what is happening in our country from time to time. I don't know about you, but as for me, that's how I feel. Thank you.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo. Like yesterday. Bye.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.